Mama kwanza. Mama, habari ya leo?
Habari ya leo ni mzuri, nimefurahi sana kupata maneno mazuri kutoka kwa Mola wetu.
Ndiyo. Ehe. Ushawaisikia tena Waislamu wakihubiri?
Mimi hii ndio siku yangu ya kwanza, ndio
Hii ndiyo siku ya kwanza ambayo umesikia Waislamu wakifanya nini?
wakihubiri vizuri hivi,
Na wanahubiri vizuri kabisa.
ndio.
Ah, karibu sana mama. Wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Mimi ni Seventh Day Adventist,
Oh, wewe ni wa kanisa ya SDA.
ndio,
Juzi niliona mko jirani na msikiti, niliwaona jirani huko, ilikuwa mmeweka tenti kubwa sana, ibada inafanyiwa huko juu, kama unaelekea Kawahindi.
ndio, ndio.
Ah, mama, sijui kama unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Sasa mi jambo la kusitikisa sana ni habari ya nguruwe.
Ndio. Ehe.
Mi naona nilienda upande wa Western
Ndio.
nikapata hii nguruwe inafugwa kwa wengi,
Ehe.
ati wanafukuza hii umaskini.
Ah, nguruwe anafukuza umaskini.
Hata akipatiwa moja, sijui ni group gani ilikuwa ikiwapatia, ati hii nguruwe moja inazaanga watoto 10.
Eh. Ehe.
Sasa hizi zikiwa unapatiwa pesa mingi, ati ndio inafukuza umasikini.
Eh. Wengine hata wanasema inafukuza mashetani, na sio ukweli. Hakuna kitu mashetani wanapenda kama nguruwe. Angalia, siku moja Yesu anatembea, alikutana na mashetani. Sikiliza ilikuwaje. Kitabu cha Marko 5:11. Anza Marko 5:5.
Marko 5:5 inasema,
Ndio.
na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na milimani,
Ehe. Ndio. Yesu alikutana na mtu mwenye pepo mchafu. Yule mtu siku zote mchana na usiku makao yake yalikuwa makaburini. Ehe.
akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Alikuwa akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbiu akamsujudia Yesu,
alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema,
akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nakuapisha kwa Mungu, usitutese.
Ehe. Yesu anaapishwa na wale mapepo, wanamwambia twakuapisha kwa Mungu aliye juu, usitutese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtu huyu.
Ehe. Mtoke. Yesu alimwambia pepo mchafu, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Ehe.
Akamuuliza, jina lako nani?
Yesu akamuuliza yule pepo, jina lako wewe ni nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Maana yake, hebu mpatie mic. Mama, huyo pepo anasema wanaitwa nani? Legion. Sawa.
Legion
Na leo unakuta hapa kuna dini inaitwa Legion Maria.
iko, ndio,
Sawa. Kumbe Legion ni mapepo ama mashetani. Umeona hiyo?
hiyo ni kweli,
Kwani hao si wamemwambia Yesu? Wanasema sisi jina letu ni nini?
ni Legion,
Legion. Na Legion ni mapepo, mashetani.
mapepo, mashetani hiyo.
Na leo watu wanaanzisha dini wanaita Legio Maria, yaani mashetani wa nani? Hatari.
Na sasa.